Deni ni kulipa. Kama nilivyokuahidi kwamba katika Jahara sehemu ya kwanza nitakuwa naye mgeni wangu Justus Titus ambaye yeye ni mratibu mipango wa East Africa Sanyu Education Agency. Na mada kuu tutakayozungumza hapa ni kongamano la vijana ambalo litafanyika hapo mnamo tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2016, siku ya Jumamosi kama tutakuwa sikosei. Na jina langu mimi ni Ramadhan Ngole, na moja kwa moja nimkaribishe mgeni wangu hapa Justus Titus. Justus, karibu sana katika studio za Mlimani TV, lakini vile vile karibu katika Jahara sehemu ya kwanza.
Asante sana.
Na kwa kuanza, labda tungependa au mtazamaji angependa kufahamu kwamba hii East Africa Sanyu Education Agency ni nini na huwa inajishughulisha na nini kwa ujumla?
Okay. East Africa Education Agency ni kampuni isiyokuwa na faida maslahi, ambapo sisi tunajishughulisha na kuwatafutia wanafunzi admission kwenda kusoma nje, ambao Ukraine and China, na pia kuwalink na bodi za scholarship ambazo za mkopo rahisi kwa kuwawezesha kusoma. Na pamoja na hayo tunafanya consultation na ushauri. Mtu na mwanafunzi anapokuja, sisi tunamshauri chuo gani achukue, chuo gani aende, nchi gani aende, kulingana na criteria ambazo zipo. Yeah.
Unaposema kwamba ni agency ambayo isiyokuwa na faida, unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba sisi tunafanya kazi kama kumsaidia, sio kwamba tunapewa pesa afu tufanye. Ni kwamba sisi tunafanya kazi afu mwisho wa siku tunapewa kama appreciation token baada ya kumaliza kazi. So tunafanya kazi ya mtu kutupa kazi, a client, tunafanya kazi afu mwisho wa siku tushakamilisha kazi kila kitu, kwamba ashapata admission, ashapata visa, ashapata passport na anasafiri ndo anaenda masomoni, si ndio tunaweza kupewa ile appreciation token, sio fees.
Okay, tuzungumzie sasa moja kwa moja kuhusiana na hilo kongamano ambalo litafanyika hapo tarehe 21 mwezi huu siku ya Jumamosi. Maandalizi yake yako vipi mpaka hivi sasa? Na litakuwa labda ni kongamano la linalohusu nini?
Sawa, asante sana. Kongamano letu inaitwa Tanzania Youth Summit. Tanzania Youth Summit ni mradi ambao uko ndani ya kampuni ya East Africa Sanyu Education Agency, ambao tumeanzisha makusudi kwa ajili ya vijana kutengeneza, tunasema jukwaa moja la vijana kuweza kutoa sauti zao na pia kusikika katika jamii. Tuna kauli mbiu yetu ambayo kwa Kiingereza tunasema enabling our youth to be change they want to be. You see? Kwa hiyo kwamba sisi tunawezesha vijana kuwa sehemu ya mabadiliko ambao wao wangehitaji kuyaona katika jamii zao. Umeipata? Kwa hiyo huu mradi sasa tumeweza kujenga timu kama ya mabalozi wetu katika mikoa kadhaa, ambapo mpaka dakika hii tushafika Iringa, tupo Dodoma, tupo Tanga, tupo Mwanza, pia Arusha na Dar es Salaam kama sasa hivi tunafanya. Na hizo zote ni timu ambazo sisi tumezijenga kwa kutumia vijana ambao wako tayari kufanya kazi katika jamii kwa hiari. Unaelewa? Kwa hiyo hao mabalozi wanakuwa wajichagua wao, wanafanya zile movements ambazo watakuwa wanafanya shughuli ambazo wamedesign wao. Wanafikiria kwamba sisi tufanye kitu gani katika jamii. Let's say tutafute wanafunzi, tutafute labda wao wenyewe sasa kama vijana kwamba tutengeneze platform ndani ya mkoa wetu ambao tutakuwa tunawatembelea labda wanafunzi vioni au wanafunzi mashuleni au jamii kama jamii, kwa sababu sisi hatuchagui kijana. Kwanza tunaangalia vijana ndio wafanye vitu ambavyo vijana kuanzia miaka 16 mpaka 30, 35. Na ndani ya mikoa yote hiyo shughuli zinaendelea, wanafanya activities, wengine wanafanya kwa mfano Dodoma Jumamosi iliyopita wameenda kutembelea mashamba ya Mheshimiwa Pinda. Na Mheshimiwa Pinda mwenyewe akawepo pale akatoa motivation kwa kuongea nao. Pia Iringa wanafanya event ambao naifanya mimi, ambao tunafanya Dar es Salaam tarehe 21, pia na wao wanafanya tarehe 21 ya Tanzania Summit. Na hiyo event tumeandaa makusudi kwamba vijana waweze kuja kukutana na wale watu ambao wamefanikiwa kupitia hizi fursa ambazo zipo. Ambao mgeni rasmi atakuwa MC Anton Luvanda, na sehemu itakuwa ni City Style Hotel ambayo iko Sinza Mugabe. Yeah.
Na umezungumzia mengi kuhusiana na maandalizi na vitu kama hivyo, kuhusiana na muda, kuhusiana na kongamano lenyewe. Mwitiko ukoje sasa kwa wahusika wenyewe hasa wa kongamano hilo?
Okay, mtiko uko vizuri kwa sababu sisi tunatumia platform za mitandao ya jamii. Huwa tuzalao mitandao ya jamii. Mitandao ya kijamii huwa tunaitumia sana. Kwa hiyo tunakuwa tunaona tunapata messages, watu wanapiga simu, watu wana inbox, wengine wanakuja kwenye page yetu labda Instagram, kuja pale tunaita direct message DM. Ku DM kwamba event itakuwa wapi, itakuwa wapi, taratibu ukoje, tushaanza kupost. Kwa hiyo mwitikio tunavyoona kama tunavyoona kama shauku ya vijana jinsi ilivyo, tunategemea Kujaza ukumbi kwa na watakuwa positive. Yeah.
Sasa ni njia zipi ambazo mnazitumia sana sana katika uhamasishaji wa vijana wenyewe kuhusiana na harakati zenu ambazo mnafanya?
Okay. Njia kubwa ambazo tunazitumia sisi, kwanza social network, media kama hivi tuliongea kwa media, na pia tunafanya ile tunasemaje, kwenda kuongea direct physically face to face na wahusika.
Na wahusika wenyewe.
Tunaenda vioni. Kwa mfano Jumamosi iliyopita nilikuwa hapo Ardhi University kuongea na vijana kuweza kuelewesha mradi wetu unahusu nini na pia event yetu inahusu nini ili waweze kukaribia. Na nimesahau hapo katika kauli mbiu yetu hapo ni kwamba tunatengeneza kuwakutanisha vijana na watu waliofanikiwa, na pia tuna waongeaji ambao ni tunawaita unsung heroes. Unsung heroes ni watu ambao wamefanya vitu katika jamii lakini bado hawajasikika. Serikali yenyewe bado haijawatambua, hata jamii kwa ujumla inakuwa bado kama hajawasikia vizuri. Kwa hiyo sisi tumeandaa mwongeaji mkubwa ni MC Anton Luvanda, lakini pia kuna waongeaji wengine wawili ambao ni CEO, mkurugenzi tuseme kwa Kiswahili, mkurugenzi wa Afrogenians Company ambao wao ni kampuni ambayo inadili na masuala ya kilimo.
Ndio.
Yeye atakuja kuelewesha vijana namna gani anaweza kufanya kitu bila kuwa na mtaji. Sawa?
Ndio.
Yeye anakuja kutengeneza ile tunaita capital creation, namna gani kijana anaweza kupata mtaji wake na kuweza kuwafundisha namna ya kufanya fundraising. Na mwingine ni mwalimu anajiita Mwalimu Angelo. Mwalimu Angelo yeye ni mshauri wa masuala ya biashara. Atakuja kuongea na vijana kuweza kuwa link na fursa ambazo yeye ashazipitia na fursa ambazo zipo katika jamii, kuweza kuelewesha basi katika fursa hii hapa, hii hapa ukifanya unaweza kufikia sehemu fulani.
Okay.
Yeah.
Na ni mara ngapi sasa mnafanya ile kongamano kama hili?
Kwa Dar es Salaam ni mara ya kwanza, na tuseme ndo mara ya kwanza ndo tunaizindua kwa sababu mradi tumeanza kudesign mwaka huu ndani mwezi wa pili, mchakato umeanza ndani mwaka huu. Kwa hiyo rasmi tunauzindua Dar es Salaam kwa siku hiyo ya Jumamosi tarehe 21 kuanzia saa 2 mpaka saa 6, na waongeaji ndio ambao nimeorodhesha. Ndo eneo ni City Style Hotel ambayo iko Sinza Mugabe.
Umezungumza kwa Dar es Salaam kwamba ni mara ya kwanza kwa Dar es Salaam. Umefanya sehemu nyingine tofauti na Dar es Salaam?
Yeah. Sehemu nyingine hatujafanya event kama hii ya Tanzania Youth Summit, lakini sehemu nyingine tuna ambassadors wa Tanzania Youth Summit. Umenipata? Ambao nishaelezea kwamba ndani ya mikoa yao wao kama vijana washafanya activities, shughuli tofauti tofauti, kama kuonana na vijana wenzao ambao kwa vyuoni, mfano Dodoma pale chuo cha mipango washaandaa event karibia mbili, wana meeting, wanaongea na wenzao, wanaongea na wenzao. Hiyo ya tatu ndio wameenda kutembelea field sasa, kwenda kutembelea mashamba ya Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda. Yeah.
Umesema litachukua siku ngapi mpaka kukamilika?
Na kongamano.
Yeah.
Kongamano litachukua siku moja.
Ni kwa siku moja tu.
Ni kwa siku moja, ni kwa masaa. Japo pia tumealikwa twende kwenye Clay Fair ambayo Don Bosco, tumealikwa na shirika ambalo ni shirika la vijana Leicester Development, ambao actually ni ndo wadhamini wetu wa kongamano hili.
Umezungumzia kwamba huwa mnakwenda katika vyuo vikuu kwa ajili ya kufuata wahusika wenyewe, lakini umezungumzia kwamba lengo kuu hasa ni kuweza kuwatafutia hawa vijana fursa za kwenda pengine kusoma nje. Ni kwa nini mmelenga zaidi katika vyuo vikuu, sio katika shule ya sekondari kama vile form 6 kule ambapo wakimaliza wale ndio tunatarajia kwamba hawaende katika vyuo vikuu? Kwa nini lengo lisiwe hasa kule?
Okay, asante sana mtangazaji. Nadhani hapo ni kwamba mradi ambao unaongelea ambao tunakuja kuzindua, ambao tunafanya kongamano Jumamosi, ni Tanzania Youth Summit. Tanzania Youth Summit ipo ndani ya East Africa Sanyu Education Agency. East Africa Education Agency sisi ndo nisema kwamba tunadili na kuwapeleka wanafunzi kuwatafutia admission wanaosoma China and Ukraine. Umeelewa? Sasa na ukaja kuniuliza kama marketing ambayo unafanya unaifanyaje? Nikasema sisi tunaenda kuongea ana kwa ana direct na vijana waliko vioni, waliko kwenye college na kutumia social networks ambazo tulizo nazo. Kwa hiyo nimeenda kuongea na wanafunzi ambao wako vioni kwa kufanya marketing ya Tanzania Youth Summit, sio kuenda kufanya marketing ya vyuo.
Na kwa nini China na Ukraine?
China na Ukraine kwa sababu actually tuna hata Canada and the USA, lakini kulingana na affordable na mazingira ambayo sisi tupo, tumeconcentrate sana kwenye Ukraine na China kwa sababu ya zile unajua fees za vyuo na upatikanaji, kwa sababu hivi vyuo viko nani Ukraine and China tayari tuko direct linkage na Canada na USA, hata wateja hatuwapati kulingana na gharama ya, lakini tuna watu ambao tunapatana nao ambao tuna link, ambao mtu ukitaka kwenda nchi nyingine sisi tunakulink. Yeah.
Ya, lakini mimi binafsi yangu nikupe labda mfano hai tu kwamba Na rafiki yangu ambaye alikwenda kule kwa ajili ya kwenda kusoma, kwenda kimasomo China, lakini kwa bahati mbaya hakufanikiwa kuweza kumaliza masomo yake, akarejea. Changamoto kubwa ikiwa ni lugha. Nyinyi mnawapeleka wanafunzi China, Ukraine sawa, kunawezekana kwamba kuna utumiaji mzuri wa Kiingereza, lakini China huwa wana utamaduni zaidi wa kutumia lugha yao. Hii changamoto hii nyinyi mnaitatua vipi kwa wanafunzi ambao mnawafanyia mpango kwenda kusoma?
Okay. Wanaoenda kusoma kule, kwa mfano swala la lugha. Swala la lugha of course ni challenge, na kule Kiingereza sio sana. Ya vyuo ambavyo tunawapeleka kuna zile short course ambazo zinakuwepo kabla ya kuanza masomo. Masomo let's say labda yanaanza November, huwa wanachukua wanafunzi kuanzia mwezi wa 9. Kwa hiyo muda miezi mitatu au miwili wanakuwa wanafanya training, wako wanafanya tunazitaje, wanafundisha ile lugha ya Kichina, japo haijakuwa sana kwa sababu hata vyuo vyenyewe wanafundisha Kiingereza sio Kichina.
Oh.
Yeah.
Ha, kwa hiyo ni jambo zuri.
Yeah.
Umezungumzia kwamba hii agency haina faida. Lazima kwamba kuna watu ambao walikuwa wanawafund, na tunaamini kwamba kidole kimoja siku zote hakivunji chawa. Je, nyinyi ni watu gani ambao mnashirikiana nao kuweza kuhakikisha kwamba mnakamilisha au mnafanikisha haya ambayo mnayapanga kila siku?
Yeah. Kwa upande wa East Africa